Mbio nilikuwa nimejiandaa vizuri, lakini sikuwa ninatarajia ninaweza kuja kuwin. Nilikuwa nimesema wacha nijiandae kama naweza kukimbia mpaka 30K, but ingekuwa sawa nimalize. Ilikuwa preparation yangu hivyo. Nilikuwa nimekimbia Daegu Marathon na haikuwa vizuri, so nikashika namba 9. Nikakuja nikasema wacha nijitume ndio season nifunge vizuri. Ni hii mwaka ya mwezi wa pili 23 nilikimbia Daegu Marathon na sikukuja hata kukaa sana, nikaanza training polepole, alafu nikasema nitakuja kushiriki Eldoret. Nina prepare tu KDF Championship na nifunge season. Yeah. Nilikuwa najua kwa sababu kila mtu anajiandaa vizuri. Nilikuwa najua kutakuwa na watu wenye tutapishana na wao na the best ataweza patikana.
Ojwang bana, unaamka mapema.
Kwa hii mbio nilikuwa nimejiandaa tangu January. Enyewe nilikuwa nimejiandaa kwa sababu najua sasa kutoka January ni muda mrefu. Mwaka huu sijakimbia any race. Haijakuwa rahisi vile. Hii race haijakuwa rahisi vile, lakini ni ile nimeng'ang'ana tu. Nimejipea morale kwa sababu nilikuwa hapo mbele. Hai, sikuwa natarajia, ni ile tu nilikuwa nang'ang'ana at least nipatikane mbele. Siko sure kwa sababu niko na coach mwenye ananipanga.
But today the preparation of the race is exciting. The athletes are very happy. They are all excited to have an opportunity to be able to showcase their talent and even get a best time that is registered and approved and recognized by the World Athletics. And what's also exciting is that they've had a chance to run with runners from Ethiopia, from Tanzania, and from Uganda. And yesterday we signed a memorandum of understanding with Ethiopia, where we'll have an exchange program. So they brought a big group of 35 to our race here. And in November, when they have the Great Ethiopian Race, we are hoping to take a group also from among those who competed in the Eldoret City Marathon. And it's a good opportunity for many young people to be able to do that.